Bwana, uongozi wa klabu Dar es Salaam Young Africans umesema kuwa tayari umemlipa kiungo wa zamani Mghana Bernard Morrison faini ya shilingi milioni 12 kutoka mahakama ya usuluhishi wa mchezo yani CAS, huku ukiwataka mashabiki wa timu hiyo kupotezea majibu ya hukumu hiyo kwamba yani wameamua kumlipa sasa kiungo wao wa zamani Bernard Morrison. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa Yanga jeuri bwana yamlipa Morrison faini case ama CAS, au sio? Ni kwamba hiyo ikiwa ni siku chache tangu CAS itangaze hukumu ya Morrison na Yanga ambayo ilishindwa huku ikitakiwa kumlipa kitita cha shilingi milioni 12. Katika hukumu hiyo ilokuwa na ukurasa 29 imeeleza kuwa ushahidi uliotolewa na Yanga juu ya mkataba mpya uliotolewa na klabu hiyo ulikuwa na makosa mengi na kushindwa kuwa na ushahidi wa kutosha kama ulisainiwa na Morrison. Akizungumza na Talent Online TV, makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alisema kuwa katika hukumu hakuna maamuzi mawili, kushinda na kushindwa. Kuna maamuzi mawili ambayo ni kushinda na kushindwa. Hivyo wanayanga wasahau hayo na badala yake kurejesha nguvu katika ligi kuu bara. Anasema wao ambao ni Simba wametushinda CS, basi na sisi Yanga tunatakiwa kuwashinda uwanjani kwa matokeo mazuri tutakapokutana nao Desemba 11 mwaka huu katika mchezo wa ligi. Tulikuwa tuna matarajio makubwa ya kushinda kesi hii. Hiyo ndiyo sababu ya kutumia gharama kubwa ya kukata rufaa baada ya maamuzi ya utata TFF. Lakini hivyo wanayanga tunatakiwa kuungana kwa pamoja katika kuisapoti timu yetu katika michezo ya ligi ya mabingwa, lakini pia na kikubwa ligi na kikubwa kuchukua ubingwa huo katika msimu huu na kombe la FA, alisema Mwakalebela. Bwana, mambo yako namna hiyo. Hii ni Talent Online TV, eh? Naam, endelea kukaa na sisi. Kama bado hujasubscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.